Ukiona sura hizi hapa mbili mara nyingi, ama tuseme mara zote, ni lazima aidha utafurahi au utapata taarifa ambayo hukuwa unaifahamu, fursa yenyewe hiyo, au utapata madini ya kutosha ambayo yatakufungua akili yako leo pamoja na kesho yako.
Ambayo ndio fursa yenyewe hiyo.
Umeona, hivyo ndivyo ambavyo sisi hapa watu wawili DC wa Insta pamoja na Soudy Brown tunavisisitiza siku zote kwamba basi ni lazima tukuachie kitu pindi ambapo tunaonekana, lazima tuachie alama, au sio?
Kabisa. Na alama siku zote ndio sehemu wa Tanzania, si ni wazalendo, ndio sehemu ya kumuonyesha mwenzio, ndugu yangu, fursa ipo huku, chaka lipo huku,
Sawa sawa, furaha iko huku.
Unavyoona nyuma yetu usifikiri hapa tuko nje, hapa tupo Mombasa au tuko wapi au tuko mkoa, tuko ndani ya jiji la Dar es Salaam, Tanzania.
Tuko Tanzania. Yep.
Na ni wapi hapa?
Tuko Butiama, manake sijui niseme tuko, tuseme labda tuko Butiama Empire.
Chanika. Butiama Empire ambao full package naita.
Full package.
Butiama full package.
Aha.
Maeneo ya Chanika
Na humu ndani kunapatikana Butiama Hall. Aha. Kunapatikana Butiama Club.
ambao tumeiona klabu moja ya kisasa classic yenye hadhi ya VVVIP
Yes. Na kuna Butiama Lodge.
ambao tumeiona
Kuna Butiama Bar.
na sound unaisikia nyuma hiyo
Na yes, kama anavyosema Mwijaku kwamba sisi tayari tumeiona, lakini tunataka tukuonyeshe wewe hapo uweze kuvumbua, uweze kuona maeneo ambayo ndani ya Dar es Salaam hii unaweza ukapata furaha nzito. Jamani, sio kila siku tu umbea, sio kila siku tu unachapa kazi.
bila kujua.
Sawa, ni muhimu hivyo vitu, lakini kuna muda unataka kurelax, kichwa chako kipate afya. Karibu. Usingeweza kuamini kwamba maeneo kama yanapatikana ndani ya Chanika. Tena wanapaitaga Chanika, unajua huwaga inaitwa Chanika vijijini.
Lakini utasema Chanika vijijini? Ndugu wangu relax, tulia.
Sawa.
Hivyo vya nje. Umekuja umepiga zako mambo yako, umekaa umepiga mambo yako, ukaona kidogo digestion imetake place, unaingia vya nje. Wewe umeshazoea makuti, haya sio makuti.
Sawa sawa.
Unaingia hapo mzee baba.
Na jengo hili hapa hili club.
Mbona katikati ni hall ya harusi, juu ni vyumba, chini club. Mbona partition hiyo? Kwa hiyo unaweza ukawa umelala juu, unakuja chini unakula bata, unarudi kulala.
Yes, afu umegundua ukiona hivi unajua inamaanisha nini? Ukiona hizi vitu vya kuteleza badala ya ngazi.
Ni wale wenzangu na mimi wale wenzetu ambao hawana uwezo wa kupanda ngazi, walemavu, basi wanaona nafasi ya kutumia huku hao.
Bwana, Butiama amezingatia anaposema Mwijaku kweli.
Ambao sehemu nyingi sana watu wanasahau watu wenye ulemavu. Hapa wamezingatia watu wenye ulemavu, wamepewa sehemu zao za kupitia ambao kwao haiwi changamoto.
Sawa sawa.
Chukua hiyo.
Tuingie huku, tuingie club.
Kabwe. Njoo, njoo, njoo. Sehemu ya club ambao sisi vijana tunapenda kuja kupunguza mawazo yetu na misongo yetu. Tunasema club, lakini ipo kwenye final touch. Nitamuuliza engineer, sifa moja ya club inatakiwa sound.
Ndio.
Anambie sound na kuhusu light.
Sound iko vipi?
Engineer anambie tuna sound, tuna speaker ngapi humu chini? Engineer,
Ndio. Ndio tupo kwenye final touches za nani, tuna kama wiki moja tu tumalize hii kazi.
Tumalizie.
one week, wanasema one week to go.
Yes, one week, 7 days to go. Sasa ukiongelea kama speaker top kama zile pale, tutakuwa nazo kama 20 humu ndani.
Okay.
Yes. Kwa sababu unajua klabu ina uwezo wa kupaki watu wengi. Kama hii inaweza kufika paka, kuna siku kama za sikukuu wanaweza kufika mpaka 700 humu ndani.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo speaker sound lazima iwe ya kutosha.
Shibe.
Alafu bass tutakuwa nazo 15. Yeah. Unaona ukiangalia kama kule unaona baadhi zingine wameshaanza kuweka.
Light.
Yes. Alafu tuna AC 18 hizi
Unaganda hiyo. Hiyo unaganda.
unaganda kabisa kwa ajili ya kucontrol joto, hali ya hewa.
Hali ya hewa.
Kipindi kama cha Disemba kunakuwa na joto kali, kwa hiyo hapa tutaki watu watoke jasho hata kidogo, unaona eh?
Wasweti.
Sawa sawa.
Na kwa hiyo na taa hizi tu taa za kwenye ceiling naita downlights za rangi zipo mpaka sasa hivi tumetumia taa kama 120, bado tuna taa 80 zinakuja zingine, unaona.
Zinakuja. Bwana, watoto wa Snapchat wale, watoto wa selfie wako vizuri hapa.
Alafu taa sasa disco lights Tutakuwa nazo nyingi zaidi ya pisi 50 disco lights ambazo naona kama kuna chuma zile mafundi wameshaanza kuweka kule kote, zitakuwa ni taa za disco lights zile ambazo zitakuwa controlled kule kwa DJ.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tutakuwa na lighting control nani DMX machine pale na control taa zote za nani.
Siku hizi watu wakitoka huwa wanapenda simu zao pia ziwe zina nani. Hapa kuna maeneo ya kuboost.
Yeah, charger zipo nyingi sana. Kila counter na hizi top za kukaa watu zina switch sockets. Ziko nyingi za kutosha sana. Yeah, kwa hiyo mtu anayechaji anataka kujipiga picha nini asiwe na wasiwasi.
Okay. Kuna kaunta ngapi humu ndani?
Hapa ndani kuna kaunta mbili. Kuna kaunta kubwa hii hapa ambayo ina face kwenye dance floor, alafu kuna kaunta nyingine kule ya kujificha kidogo.
Okay.
Yeah.
Na humu watu wanakuwa wanakaa wana face
Yes, wana face dance floor.
dancing floor.
Dance floor kwa sababu kuna watu wengine wanapenda kuangalia wenzao wakicheza.
Okay.
Yeah, yani kuna wale yeye anataka akae aangalie watu wakicheza, yeye aendi kucheza, kwa hiyo ana enjoy hapa na kinywaji chake bila shida. Maana kutakuwa kumeenea hizi sehemu zote hizi, watu wanaweza wakakaa kule nini, vijana wanaweza wakajikusanya sehemu moja, labda wana discussion zao kidogo kidogo, kwa sababu siku zingine sio lazima mziki uanze mapema sana, ule mkubwa una delay kidogo ule mziki mkubwa.
Una delay kidogo mziki mkubwa.
Na TV tutakuwa nazo TV kama 15 humu ndani za nchi 55.
Okay.
Yeah, zipo, yani zipo ni za kufunga tu.
Kubwa hizo bwana.
Sasa hivi ndio tumebakiza hizo kazi, sababu tunasubiri rangi rangi hizi skimming iishe tuzifunge.
Ndo mpige. Kuna VIP humu?
Kwa hiyo kuna VIP mbili.
Okay.
Yes. Kwanza tuseme kama ziko nne. Hizi ni kuna VIP ambazo ziko zina face ni kama balconies ya ziko.
Balcony za VIP.
Alafu kuna VIP tena zingine mbili ambazo ni za ndani ambazo unaweza hata ukakodi ukafanya birthday au nini, ambayo ndani ya VIP inaweza
Ndani ya VIP yako moja.
Una bata lako la watu wako watano, 10.
ikawa watu watano, maximum inaweza kuchukua watu kama 20 kila moja kama mmeamua, lakini ya watu watano, sita, 10 mnaweza mkakaa kwenye VIP. Ziko mbili. Ya, alafu tuna sehemu vile vile ya hizi mobile money kama Tigo Pesa, M-Pesa nini.
Humu humu?
Ya humu humu club ya ipo.
Haina kisingizio kusema nimeishiwa.
Nimeishiwa nini, unaenda unachukua keshi unaendelea na matumizi. Hizi kaunta zote zitakuwa vile vile unaweza ukaswap, utakuwa na system ya kuswap hizi kadi za mabenki hizi itakuwepo ya.
Barcode nini siku hizi?
Shata mdogo wangu, haya maisha tunatakiwa tuishi.
Barcodes nini zote hizo yeah. Yeah.
Tunatakiwa tuishi.
Tuishi.
Lazima tuishi ya.
Na tunaishi sasa.
Acha kukremisha maisha. Ishi sasa hivi.
Yeah.
True.
Namna hii. Bwana hongera sana. Kwa jina unaitwa nani na unapatikana wapi?
Mimi naitwa Abel, napatikana Tegeta Kibo Complex.
Kibo Complex.
Yes, pale.
Ni mzalendo kabisa wewe.
Ni mzalendo hapa hapa nyumbani huko Mbeya, kumietu huko.
Maana tumezoea vitu kama hivi je zamani unaambia anatoka Kenya ule anakuja kuset light.
Wewe ndio unadhana hizo.
Hata wewe ulikuwa hivyo.
Unadhana hizo kwamba vitu vizuri vinafanywa na wageni.
Hata wewe ulikuwa hivyo.
Lakini vitu vizuri vina uwezo wa kufanywa na wenyeji na wazalendo wazawa.
Wazalendo wenyewe. Wenzangu wanaojua safari, wanaopenda kusafiri, unaweza ukasema bwana hapa niko sehemu ambayo nje ya nchi au nje ya mkoa. Lakini nikupe habari njema, wanasema mji mkubwa mji mpana.
Yes.
Na leo nasadiki maneno yangu. Hili ni pande la Chanika.
Mji mkubwa na mji mpana.
Na hili ni pande la
Pande la Chanika kama vile tuko Serengeti, kama tuko wapi? Nairobi, Mombasa.
Mombasa. Kwa sababu hii hali na rangi rangi ni za Kimombasa.
Kupata mandhari kama haya kwa jijini Dar es Salaam ilikuwa inahisiwa kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini kumbe inawezekana. Tuko ndani ya jiji la Dar es Salaam, tuko Chanika, tuko maeneo ambayo sasa hivi sasa tunaweza kusema Butiama ziko mbili. Kuna Butiama ya mkoa wa Mara kwa Mwalimu Nyerere,
Butiama alafu tuna Butiama ya Chanika.
tuna Butiama ya Chanika, na Butiama ya Chanika ni maeneo ambayo unaweza ukafika hapa ukapata huduma zote za siku nzima za mwanadamu mpaka usiku kulala.
Hadi kulala. Bwana, unaweza ukahisi kama ni maajabu, yani Butiama wanaita Butiama full package hiyo sasa.
Full package.
Butiama full package. Una harusi yako, usiweze kuhangaika sijui bwana harusi, bi harusi atachelewa. No, full package. Kuna lodge hapa hapa, bar, lakini kikubwa kilichonifurahisha bwana, ukumbi wa harusi huu. Wewe hujaoa ndugu yangu, nafikiri ni opportunity. Wanasema watu wa economics wanasema opportunity cost.
Aha.
Kama unaenda kupiga mzee mwenzangu hapa. Haya, harusi unamaliza hapa.
Shata njoo juu huku.
Njoo juu tuwaonyeshe.
Njoo na kamera
Tuko na engineer ambaye ndo amesimamia mpango mzima huu.
tuko ndani ya hall la Butiama.
Alafu kama ukijua hivi sasa hivi inafanya kizalendo zaidi. Tupe sifa ya ukumbi huu.
Kwa hiyo ukumbi wetu kwa kweli ni wa kisasa na una facilities zote zinazotakiwa kwenye Ukumbi.
Ndio.
Yeah. Kuna sehemu za vyakula
Sogea huku, sogea huku.
Sehemu za vyakula.
ya kuchukulia chakula, kuna counter kwa ajili ya vinywaji.
Sogea huku, sogea huku. Okay.
Yeah. Vile vile vinywaji unapewa, unawekewa humo ndani.
Kwa hapa mtu unakuja na vinywaji vyako tu.
Kwa hiyo wakati wa kuserve vinachukuliwa kutoka kwenye counter. Yeah.
Na bei za vinywaji
Hasa maharusi bure.
Bei za vinywaji ni affordable sana.
Kwa mumu.
Yeah.
kawaida.
Ya kawaida kabisa, za kawaida kabisa. Na tuna sehemu kama za kunawia, kuna sehemu za ma DJs, kwa sababu kumbi nyingi unakuta hakunaga sehemu ambayo special kwa ajili ya DJs na light control people. Kwa hiyo hiyo iko provided kabisa, yeah. Na tunakuwa na sound yetu vile vile, mtu akitaka tunafunga sound.
Hamruhusu sound ya nje.
Tunaruhusu kulingana na sherehe, lakini sisi tuna sound vile vile. Hapa kuna sound yake. Ndio maana kuna sehemu ya DJs special kabisa. Na vile vile sifa nyingine, tuna sehemu ya dressing, toilet kwa ajili ya maharusi ipo.
Maharusi.
Yeah.
Dharau zako maharusi hawachanganyi.
Wanaweza kuja kupambiwa hapa hapa,
Wanaweza wakapambiwa hapa hapa, kuna dressing area na toilet yake na bathroom yake kabisa.
ambayo iko private, wageni hawaioni.
Unaona? Private, wageni hawaioni. Yeah. Na vile vile kuna private entry kama maharusi mkiamua kama waingie kutoka mlango wao private upo. Yeah. Yeah, unaweza mkiamua kama, kwa sababu watu wana plan hizi sherehe, watu wana plan.
Hawashei na wageni waliko.
Wengine wana plan kwamba maharusi waingie mlango ule ule, wengine wanasema bwana waingie privately, au wakati wa kuondoka waondoke private, yani mtu asijue.
Private asikae na watu.
Watu wanacheza muziki, kumbe watu washaondoka. Yeah, ndio hicho. Na vile vile tunarahisisha, tumechanganya rangi vizuri ili kurahisisha upambaji wa ukumbi na lights.
Kumbe.
Na lights wasipate tabu,
Pambaji asipate tabu sana.
Na kukodi ukumbi
yeah. Kukodi ukumbi?
kiasi chake.
Kiasi chake ni bei nzuri kwa ujumla, lakini kwa sababu kila sherehe ina program zake, kwa hiyo ni ofisini ndo napewa price.
Bei zake lakini zinazungumzika za kizalendo zaidi.
Lakini ziko zinazungumzika sana za kizalendo, kwa sababu huu ni ukumbi wa wazalendo, kwa hiyo bei ni za kizalendo, unaona. Vile vile tumeweka acoustic control nzuri sana ya kusisitiza, unaona hizo panels hizo kwa ajili ya ku control sauti kama watu wanavyocheza muziki, wanaimba nyimbo za kwao wasisikie echo, kero ile ya.
Kero iko.
Nyimbo, unajua nyimbo za kikwetu zile, mtu mnaimba mnasikia kama
Walulu wale, walulu wale.
unaona ya.
Kwa kuna ule
Hey.
Yeah.
walulu. Hausikii mwangu hii.
Hamna mwangu eh?
Hamna mwangu. Si japo zimekaa zinazuia.
Yeah. Nazuia.
Nataka utofauti wewe najua utakuwa umeshatengeneza majengo kama haya, umeya design muda mrefu.
Yeah. Sawa. Sawa.
Utofauti wa majengo haya, utofauti wa majengo haya na majengo mengine, utofauti wake mkubwa ni upi?
Utofauti upo, utofauti mkubwa sababu hili jengo limejengwa recent, miaka hii ya karibuni. Kwa hiyo provision za vitu vya kisasa ziko zaidi kwa hapa, kwamba yani system zote ziko ndani hapa, umeona kama hivyo unavyosema. Kwa mfano kuna provision ya za toilets za nani za private za kwa ajili ya maharusi. Kuna lighting hizi ambazo unaweza kwa mfano kama harusi wamechagua rangi fulani, wanabadilisha rangi, tunabadilisha rangi kulingana na choice za wenye
Taa zinabadilika rangi.
Kweli zinabadilika.
nani. Yeah, umeona? Kwa yeah.
Shatuonyeshea hiyo.
Kwa hiyo hizi na hata upambaji unakuwa ni rahisi zaidi. Upambaji wa yeah.
Kwa sababu kiharaka haraka breezy pale upambe nini sasa?
Unaona? Yeah.
Unaweza ukaiacha hivyo hivyo.
Upambaji unakuwa ni rahisi zaidi kwenye ukumbi wa kisasa kama huu. Yeah. Hata hizi taa zote zinabadilika rangi, unaweza ukachagua rangi ambayo kulingana na sherehe.
Wamerahisisha sherehe yako.
Yeah. Unaona? Yeah.
Nataka kubwa kitu ambacho kitu nimependa kitu cha privacy mliweka ya maharusi, lakini nataka kujua huduma ya maharusi labda kwa wageni, labda wengine wanakuja wageni
Yeah. Yes. Na hapa vile vile kingine cha pekee sana ni kwamba huduma zote zinapatikana hapa, kama kuna hoteli vile vile. Yeah, kuna hoteli vile vile.
Ndio hicho nilikuwa nakitaka hicho.
Yeah, kuna hoteli vile vile ambayo maharusi wanaweza wakaamua wakakaa hapa kabla ya harusi, baada ya harusi wakapiga fungate yao au wakapumzika siku mbili tatu.
Na wageni wao, kwa sababu ni vyumba viko vya kutosha.
Bwana, hichi kipande cha Chanika na hapa tupo kwenye ukumbi mmoja maridhawa kabisa wa maharusi. We kama una ndoto unategemea kuvuta jiko kama ndugu yangu hapa, basi huu ndio wakati sahihi. Eneo chimbo kama hili classic, yani umii, una malaiti fulani hivi. Bwana Shata anavyoning'alisha malaiti fulani vile, yani una shine na taa zinavyo kubadilika badilika. Kwa hapa unaweza kufanya birthday, ukafanya send off, ukafanya reception, zote zinafanyika hapa. Kwa hiyo vingine nitakupeleka chini ujue kuna kitu gani kingine kinapatikana. Angalizo na la kuzingatia, ukija hapa unaweza ukawa na utofauti wa DJ. Ile tumeshazoea wale watu wa zawadi wanavyomsumbua DJ. Hapa wanapigwa lock. DJ anakuwa amejitenga yani. Ile mimi DJ na wimbo wangu, huna mamlaka kushika mashine. Anakuwa pekee.
DJ Soudy Brown, DJ Soudy Brown, basi pale ndo bwana, sasa muda MC hapo ana host.
DJ
Ni muda wa labda ndugu wa bwana harusi kuja kutoa zawadi.
kutoa zawadi.
Cheki cheki, DJ wasindikize. Hapa ndo mimi na
Unafanya vyako.
toa yote, twende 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 twende.
Toa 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 toa. Bwana, mbona utofauti ulivyo eh? Alafu kizuri nilichokipenda hapa, bei zake na gharama zinazungumzika kizalendo zaidi. Kizalendo zaidi. Nitakupa maajabu ya chini, nitakupa maajabu ya chini.
Hivi hapo unajua Mwijaku pia inaweza ikafanyika hata concert eh?
Performance show. Hapo
Kaja ikafanyika hapa kiingilio 50,000. Mzee Yusufu yuko Chanika hapa Butiama Hall, anakuja anazungumza na corporate wa Butiama Hall.
hata
Watu 300, 350, kiingilio shilingi 50,000, 20, kiingilio shilingi 10,000.
basi meza 150 tumefunga. Subiri show inayokuja.
Ushaelewa eh? Meza shilingi 500,000.
Shut up. Piga njoo waonyeshe utofauti wa hiki chumba hichi.
Meza shilingi milioni 1.
Utofauti wa wanasema sehemu ya maharusi kupumzika.
Sehemu ya maharusi ko.
Maharusi kupumzika. Sukuma baba, sukuma baba. Shata njoo.
Bwana. Hapa ndo mama Michue kama anarembwa rembwa.
Mpake wanja huyo. Mpake wanja jamani, mpake wanja.
Hii mtaa zinawaka zaidi mwa.
Zinabadilika rangi hizo.
Hebu acha.
Hamna shida. Sio kwa mkononi. Hizo sio zake zimekuwa kule nje. Bwana huku hapo anafanya makeup.
Na vipodozi mabuya.
Vipodozi hamna. Bwana, hii ni dressing table.
Na iko ni choo, toilet.
Toilet.
Hapa hapa.
Tukasema pembeni kuna vi apartment vina nini hivi?
Ndio
Lakini nimeambiwa kwa Butiama wanasema full package.
full package.
Mzee mwenzangu, huku unapiga ukumbi wako, lakini ukiona umechoka basi kuna Butiama Lodge.
Yes.
Na hapa tupo mapokezi. Na meneja atatuambia sifa ya utofauti wa hapa ya Butiama Lodge.
Ya but. Yep.
Na mtu kwa nini uje hapo ukimaliza shughuli zako. Meneja vipi?
Safi bro.
Alafu meneja naona upo vizuri.
Mambo bulbul.
Niko poa bro, niko gado.
Sawa sawa.
Ukikaa sehemu nzuri, sisi tunakwambia kila siku ukiwa sehemu nzuri, yani sehemu classic, lazima meneja utakuwa upo vizuri. Kwa sababu meneja hapo wazifa.
Kabisa.
Safi kabisa bwana.
Hebu tuambie utofauti wa Butiama Lodge na sehemu nyingine.
Naambia meneja.
Kwa kweli kwa ukanda huu ambao sijui wengi wanautafsiri kama Ilala vijijini. Ni Ilala vijijini, Chanika hii yote kurudi mpaka Gongo la Mboto.
Okay.
Tukiongelea vyumba Butiama tuko tofauti sana. Tuna vyumba vya kipekee. Ni vyumba viko self contained, full AC. Tuna vyumba aina tofauti tofauti. Na vyumba vya 20,000, 25,000, vyumba vya 30,000 hadi 45. Yeah. Na hata kule mlipotoka nafikiri tunaenda kuwa na vyumba vya 100,000 kwa yeah, tutapata chumba cha 100,000 ambacho nafikiri honeymoon watu watakuwa wanamalizia shughuli hapa hapa juu.
Juu kule.
Okay.
Yeah, kwa hivyo vyumba tuna vyumba vizuri kama hapa.
Tupeleke. Tupeleke meneja. Kwa nini tuandikie mati wakati wino upo?
Hichi ni cha kawaida kabisa.
Ambaye cha shilingi ngapi hichi?
Hichi ni 20,000. Mteja analala vizuri kabisa.
Bwana 20,000 umekuja na mama yako mdogo hapa.
20,000. Hapo tulikuwa tumedesign kwa upande wa TV lakini tuliamua kuziweka mbele. Kwa hiyo twende.
Kitu kingine nataka kitu kingine. Mtu akija kuna breakfast.
Ya, tuna vyumba kwanza tunatoa breakfast. Kwa maana tuna vyumba kwa vyumba vya kuanzia 30,000 asubuhi utaamka unapata breakfast nzito kabisa. Nzuri kabisa.
Mzee mwenzangu njoo, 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 usiogope.
Hichi ni chumba cha 30,000.
Okay.
Hichi ni chumba cha 30,000. Utaona hata ukubwa wake, nafasi ya chumba.
Bwana.
Tumekuwekea friji pale na vinywaji vyako vyote, ukitaka unaweza kutoa oda kabla hujafika tukakujazia vinywaji vyako. Wewe ukifika unakutana navyo ni baridi kabisa.
Okay. Ah, safi sana, safi sana.
Kabisa.
Mzee mwenzangu vipi?
Hapa tutakuja kupumzika.
Huyo aondoke tu.
Shati.
Shata aondoke, atajua ataondokaje.
Nenda kapumzike.
Shata aondoke. Bwana, kuna kabati fulani pale amazing.
Kuna kabati pale ya kuweka nguo.
Okay.
Yeah.
Meneja anataka mwambie yule ambaye
Ah, kumbe kuna AC pia.
Yeah, kuna full AC.
usipo. Meneja anataka umwambie yule mtu ambaye anataka kubuku. Unajua kuna watu wengine kama sisi meneja. Sio nije hapa naweza kuhangaika na makaratasi nitafute. Wale watu wanaotaka kubuku, yani amekaa zake anapiga zake simu, bwana niwekee chumba, niwekee vinywaji. Wanapataje huduma hiyo? Kwa namba ipi?
Bwana, kwa namba ambayo unaweza kutupata kwa urahisi kabisa.
Ndio.
Kubuku chumba Butiama.
Ndio.
Utapiga 0657 48 48 19.
Ndio. 48 48 19.
48 19.
Hiyo una book. Wazee ambao tusitaka fujo wale. Shida.
Na unapokelewa kwa uzuri kabisa.
Sawa sawa.
Tuna book, tunakuja kuji.
Mzee baba. Samahani lakini.